Sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wa Yesu, pokea kufunguliwa kila mapepo, kila yote yaliyotoka, toka kwa maisha yake.
Rakatatata. Kuna moto wa Yesu unatembea, kuna moto wa Yesu unatembea. Afya yako itafufuka, watoto wako utapewa.
Achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Roho ya umaskini uko mateka, toka kwa maisha yao.
Chomeka, chomeka, chomeka. Farisayo wa magonjwa, hiyo ni damu ya Yesu. Chomeka, chomeka, sikuachi. Kaka, kaka, kaka. Chape ya moto. Shuka ubakie kuwafe.
In Jesus' name, you are free.
Oh, Shekinah glory.
You are free now. In Jesus' name. Total deliverance.
Na pole kutoka pale tuingie moja kwa moja tuingie kwa neno la Bwana na Bwana atatenda. Usisahau topiki yetu inasema kila aina ya vita peleka kwa Bwana. Kitabu ni kile Second Kings chapter 19 verse 14. Second Kings ama Wafalme wa Pili kifungu cha 19 mstari wa 14 tutaanza pale. Naamini ya kwamba Roho wa Bwana atatuongoza na atatuwezesha. Kitabu ni kile cha Wafalme wa Pili kifungu cha 19 tuanzie mstari wa 14 pale, na Mungu atatenda kwa yote. Kitabu ni kile cha Second Kings chapter 19 verse 14. Ukipenda Wafalme wa Pili kifungu cha 19 tuanzie mstari wa 14. Na kama umefika pale sema amen. Ndio tuanze na wewe, tusonge na wewe. Biblia inasema hivi pale mstari wa 14. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukujua mbele za Bwana. Mstari wa 15. Na Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, He Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe na hamu, wewe peke yako ndiwe Mungu mfalme, ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. 16. Tega sikio lako he Bwana usikie, fumbua macho yako he Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu haje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Hezekia, na Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na Yuda ni nyumba ya Bwana, maana ni Israeli. Lakini kukawa kuna mfalme mwingine alikuwa ni mfalme wa Ashuru, na yule mfalme wa Ashuru alikuwa ni adui wa Israeli, ni adui wa Yuda siku zote. Vile wewe kuna mtu siku zote hata ufanye mema aje ni adui yako, na hata ufanye nini ni adui yako. Kukawa yule mfalme wa Ashuru hataki kuona Hezekia akiendelea vizuri, akiwa na wana wa Yuda. Kila wakati anataka kuwapiga, anataka kuwaua. Na pale akaandika barua, waraka. Alipoandika waraka akapatia wajumbe. Vile kuna watu wao wanakuchunguza tu, kuna watu wao wanatuma watu wengine ni kwa ajili ya maisha yako kukuchunguza. Uko kwa ndoa ama mlikosana, uko kwa wokovu ama uliacha, uko kwa ile kanisa ama ulitoka, uko kwa kazi ama uko kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa ama hujabarikiwa? Hivyo ndivyo shetani wanafanya kazi yake na watu wake. Mfalme wa Ashuru akawa na jeshi, lakini wanatafuta vile watangamiza Hezekia na watu wa Yuda. Akaandika barua akapatia wajumbe, akaambia wale wajumbe, mpelekee Hezekia. Biblia inasema wakati Hezekia alipokea waraka akasoma, hakika Aliingia katika nyumba ya Bwana, maana waraka umebeba mambo mazito. Akaingia katika nyumba ya Bwana, akakujua ule waraka akiwa katika nyumba ya Bwana, na akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ni waraka kwa mfano, na umesoma, kuna mambo umeona, kuna vita umeona, kuna shida umeziona, na ukiona zile shida unakaa. Lakini tazama Hezekia alipoona ya kwamba hii barua iko na mambo mazito, akasoma, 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 akaona yale mambo yameandikwa na yule mfalme wa Ashuru. Hakika akaingia kwa nyumba ya Bwana vile ameingia siku ya leo, na akaenda kwa nyumba ya Bwana kwa ujasiri, akakujua ule waraka, akaweka mbele za Bwana, na akaanza maombi, akaomba, akaomba, akamwelezea Bwana, akamwambia Bwana, naomba Bwana usikie, maana wewe ni Mungu wa Israeli, maana waraka ndio huu, nimeandikiwa waraka. Acha tuendelee tuone vile ilikuwa. Wakati unapata shida, jambo la kwanza nimewaambia, point number 1, unafaa kuwa mtu wa kuomba na mtu wa kuingia kwa nyumba ya Bwana kuelezea Bwana. Alipoona ile barua iko na shida, aliingia kwa nyumba ya Bwana, akakujua ule waraka, akamwonyesha Bwana na akaanza kuomba mbele za Bwana. Wacha tuendelee pale tuone na kukawaje. Pale mstari wa 17. Ni kweli Bwana mfalme wa Ashuru amewaharibu mataifa ya nchi zao. 18. Na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ilikuwa ni miti na mawe tu, ndio sababu wakaiharibu. 19. Basi sasa, he Bwana Mungu wetu, tuokoe na mkono wake na kusihi. Anaendelea na kuomba. Hezekia anaendelea na kuomba akiwa katika nyumba ya Bwana, akiwa katika madhabahu ya Bwana, akiwa ameukujua ule waraka, akiendelea kuomba mbele za Bwana akimwambia 19. Basi sasa, he Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. 20. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi yake akawa kuna mtu anaitwa mentor, anaitwa Isaya. Tazama, hata anapoendelea kuomba, Mungu hajatoka juu mbinguni akuja mwambie nitapigana na mfalme wa Ashuru, nitapigana na watu wa Ashuru. Lakini Mungu amepita kwa Isaya. Kuna time unapoendelea kuomba, ni vizuri kuwa na mtu ambaye anakuambia mbingu inasema hivi, Mungu anataka ufanye hivi. Maana unapokuwa na mentor utashinda vita yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kushinda kila aina ya vita katika jina la Yesu Kristo. Vita ikawa ni nyingi sana, lakini ikiwa ni nyingi kwa Hezekia na akiendelea kuomba, hakika kukawa na mtu anaitwa Isaya. Kuwa na mtu katika maisha yako unaweza kumwelezea, mwambie nimeombea jambo hili, sijaona likifanyika, vita imekuwa kali, sijaona ikiisha, kuna mambo imenisumbua, sijaona yakiondoka, nifanye kitu gani? Wakati Isaya alipokuwa akaona vita ya wana wa Yuda pamoja na Hezekia, akaleta ujumbe kumwambia Mungu anasema amesikia maombi na atapigana vita zako. Pokea neema ya kujua mentor wako na kumtumia ili atumike na Mungu ni kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee na kusoma pale mstari wa 21. Tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili.
Bikira binti Sayuni amekudharau. Hiyo ni tamko imetoka kwa Mungu na ikapita kwa nabii Isaya ifike kwa Hezekia. Ehe, na kukudhihaki sana binti Yerusalemu, ametikisa kichwa chake juu yako. 22. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli? 23. Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshutumu Bwana, ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pandani pa Lebanoni, nami nitaikata mierezi yake mirefu na misidomori yake mizuri, nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana na misitu wa shamba lake lizalo sana. 24. Nimechimba na kunywa maji mageni, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri. Huyu ni Mungu anasema kupita kwa kinywa cha Isaya, anasema atakausha mito yote ya Misri. Unapoona adui anainuka na vita kwa maisha yako, wewe kazi yako ni kuomba na kuingia kwa nyumba ya Bwana. Hezekia akaomba, akaingia kwa nyumba ya Bwana, akainua ule waraka, na kukawa kuna Isaya anamwambia Jehova anasema, Mungu anasema, mpaka tangu ikafika Jehova akasema nitakausha mito yote ya Misri. Wacha tuone vile kuliko 25. Je, hukusikia wewe ya kuwa mimi ndimi niliyeyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale? Sasa mimi nimelitimiza jambo hili. Iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma na hata ikawe chungu na magomfu. 26. Ndivyo sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache, wakafadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mbichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva. Ehe, acha tuendelee hapo 27. Lakini nakujua kuketi kwako. Huyo ni mfalme wa Ashuru anaambiwa, na kujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako unayoninghadhabikia. 28. Kwa sababu ya kuninghadhabikia kwako na kwa sababu ya kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu, kwa sababu hiyo nitatia alabu yangu puani mwako na atamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyuma kwa njia ile ile uliyoijia. 29. Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kafuneni, mkapande mashamba ya mizabibu, mkale matunda yake. 30. Na mabaki yaliyokoka na nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. 31. Maana mabaki yatatoka katika Yerusalemu, na wao wataokoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana utatimiza jambo hilo. 32. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye atauingia mji huu, wala atapika mshale hapa, wala atakuja mbele yake kwa ngao, wala atajenga boma juu yake. 33. Njia ile ile ulioijia, kwa njia hiyo hiyo utarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. 34. Maana nitaulinda mji huu ni uokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. 35. Ikawa usiku huo huo, ushike hiyo kwa maana Ushike hiyo kwa maana. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituoni cha Waashuri akawapiga watu 135,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. 36. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Nineve. 37. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Andrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo story vile Mungu alifanya kazi. Kwa kuwa wana wa Israeli walikuwa na vita, lakini kuna mtu mwingine ako na nguvu. Mfalme wa Ashuru na watu wake wako na nguvu, na wanasema lazima tuwamalize. Lakini wakati Hezekia alipotazama vita, akaona hii vita sitawezana nayo. Wakati unapotazama vita uone vita hii sitawezana nayo, cha muhimu ni kuipeleka kwa nyumba ya Bwana. Uende uombe kwa Bwana. Hezekia akapeleka vita kwa nyumba ya Bwana. Akasema huyu mfalme wa Ashuru anasema ako na magari ya vita, anasema ako na jeshi kubwa, wale wanapigana na wewe wanasema wako na vinyango ziko na nguvu, wanasema wako na wale waganga wanaendea wako na nguvu, wanasema wako na fedha nyingi za kuendea nguvu za giza. Wengine wanatumia nguvu za Freemason, wengine wanatumia nguvu za devil agent, wengine wanatumia nguvu za uganga na wachawi, lakini wewe unatumia nguvu za Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Hezekia wa siku ya leo. Maana Hezekia alipoona vita zimechacha, akaenda akamuelezea Bwana. Lakini Isaya akawa anapokea ujumbe kutoka juu mbinguni akimwambia ya kwamba Ashuru na watu wake, mfalme wa Ashuru na watu wake, hakika watamalizwa na Bwana, watamalizwa na Bwana. Na tukiendelea kusoma neno la Bwana, wakati ukafika, jeshi la Waashuru wakiwa na mfalme wao wakakuja mahali walikuwa, wakazingira mji. Walipozingira mji, usiku huo huo malaika akatumwa kutoka juu mbinguni. Pokea neema kupiganiwa na Bwana. Wakati vita ni kali kwako, Jehova atatuma malaika. Kuna malaika wa kupigana vita katika jina la Yesu Kristo. Kuna malaika, kuna malaika. Watu wanaweza kukuangalia wakose kukuona na silaha, wakose kukuona na fedha, wakose kukuona na watu wa kukupigania. Lakini ukiwa kama Hezekia, ukiwa mtu wa kumwomba Bwana na mtu wa kumweleza Bwana, lazima malaika atatumwa kwa ile vita yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ako na vita, kuna mtu ako na vita, kuna mtu vita fulani zinamwangaisha, kuna mtu watu fulani wako na mipango mbaya juu ya maisha yake, juu ya watoto wake, juu ya ndoa yake, juu ya kazi ya mikono yake. Lakini Jehova anasema kuna malaika wa Bwana, kuna malaika anaitwa Mikaeli, ni malaika wa vita. Unapokaa kwa maombi, unapokaa kwa maombi, pokea neema ya maombi, pokea neema ya maombi, pokea neema ya kuomba. Unaposikia kufinyiliwa, shika nguvu mara tena, shika nguvu mara tena. Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini hakusema mimi ni mfalme. Alikuwa anaingia kwa nyumba ya Bwana. Vile umeingia kwa nyumba ya Bwana, na akiingia kwa nyumba ya Bwana, zile shida zake zote alikuwa anazinua juu, anazinua juu, anazinua juu. Anaanza kumwelezea Bwana, anaanza kumwelezea Bwana. Na wewe ni Hezekia wa siku ya leo, zile vita zote unaposonga mbele za Bwana, elezea Jehova, elezea Jehova. Kuna mtu atapiganiwa mwezi wa 5, kuna mama atapiganiwa mwezi wa 5, kuna mzee atapiganiwa mwezi wa 5, kuna mgeni atapiganiwa mwezi wa 5, madhabahu haya yatapiganiwa mwezi wa 5. Madhabahu haya ni Yuda, haya ni Yuda.
Nyumba hii ni Israeli, nyumba hii ni Israeli. Lazima mfalme wa Ashuru, lazima mfalme wa Ashuru ataonyeshwa kivumbi, ataonyeshwa kivumbi katika jina la Yesu Kristo. Hezekia akaomba, akaomba, Hezekia akaomba, akaomba, akawa kona mentor ambaye anaitwa Isaya, na yule Isaya akawa anapokea message kutoka mbinguni, anamwambia Jehova anasema atapigana vita zako. Jehova anasema, madhabahu haya anasema vita zako zitapiganwa. Madhabahu anasema vita zako zitapiganwa. Kazi yako ni kuomba, kazi yako ni kuamini, kazi yako ni kuingia kwa hekalu, kazi yako ni kutoa mwili wako kama dhabihu iliye hai. Maana wakati ule watakuzingira, watatawanya wote, watauawa wote. Mahali watu wa Hezekia walikuwa usiku ule, ukawa ni ule usiku kulikuwa na malaika aliyetumwa kutoka juu mbinguni, maana jeshi la Washuru ilikuwa imewazingira, jeshi la maadui ilikuwa imewazingira, ikiwa na mikuki, ikiwa na mishale, ikiwa na magari ya vita na magari ya mafarasi, wakitaka kuangamiza. Lakini walikuwa wanangojea waone Hezekia na watu wake wakitoka nje wapigane. Hawakujua mbingu. Hivyo ndivyo tapiganiwa kila aina ya vita katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo utapiganiwa. Kule kazini utapiganiwa, kule nyumbani utapiganiwa, katika wokovu utapiganiwa. Wakawa mahali pale wamejipanga, wamejipanga. Na kwa kuwa Hezekia aliweka ule waraka katika nyumba ya Bwana na akaomba mbele za Bwana, na nabii akanena, nabii atanena, nabii ataongea, kuhani ataongea, nabii akanena, mtapiganiwa vita. Usiku ule, usiku ule, malaika akashuka, malaika wa vita kutoka juu mbinguni. Wale watu wakauawa wote, wale watu wakauawa wote, wale wa maaskari wote wakauawa usiku ule, wakiwa na farasi wao, wakiwa na magari zao, wakiwa na vitu zao za vita, wakauawa wote, wakalala chini, wakawa ni maiti, wakawa ni maiti. Wakati yule mfalme wa Ashuru aliona jeshi lake lote limeuawa, akakimbia. Na hivyo ndivyo ndugu zako watakimbia wakiona vile watamalizwa na Bwana. Viongozi zao wote wataondoka wakiona vile nguvu ya Bwana imeshuka. Yule mfalme wa Ashuru akatazama, akaangalia, akaona jeshi imekuwa maiti, imekuwa maiti. Maana ulikuwa ni usiku wa Hezekia na watu wa Hezekia kupiganiwa vita. Akaona ni maiti, akakimbia, akaenda akafika katika mji fulani unaitwa mji wa Ninawi, akajificha Ninawi. Akiwa Ninawi, watu wakatuma na silaha, wakamuua, wakamuua. Historia yao ikaisha. Na hivyo ndivyo historia ya maadui zako itaisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumuita Bwana. Asubuhi yake Hezekia na watu wake wakaangalia, wakaona vile Bwana amepigana vita. Bwana akapigana vita bila kutumia mshale. Jehova akapigana vita bila kutumia mafarasi. Baba akapigana vita bila kutumia magari. Hivyo ndivyo vita yako itapiganwa. Hivyo ndivyo vita yako, hata vita ya madhabahu, hivyo ndivyo itapiganwa. Vita ya kanisa hii, vita ya kanisa hii, vita ya watumishi wa Mungu, vita ya madhabahu haya, hivyo ndivyo itapiganwa, hivyo ndivyo itapiganwa. Oh, Mikaeli hatatumwa tu, hatakuja tu bila silaha yoyote, akiwa na miali ya moto, akiwa na miali ya moto, akiwa na miali ya moto. Kila kitu kitaisha, kila kitu kitanyamaza, adui atanyamaza, adui atashinda. Oh, katika jina la Yesu Kristo, pandisha imani, pandisha imani.
Pandisha imani, pandisha imani, pandisha imani. Usipigane vita za mwilini, usipigane vita za mwilini. Baba atapigana vita zako, hakuna silaha itatumika katika jina la Yesu Kristo. Rimakatarabo zeketereba. Simama na miguu yako, simama na miguu yako, simama na miguu yako, songea kwa madhabahu ya Bwana. Oh, thank you Jesus. Bwana endelea, endelea Bwana. Ukawa ni usiku, hakuna chochote ulitumia. Wewe ni Mungu, hutumii silaha kama wanadamu. Hautumii silaha kama wanadamu Baba. Hautumii magari na mafarasi Baba, Mungu wa milele Bwana. Unatuma Mikaeli, unatuma Mikaeli, anakuja Baba, anafagia, ananyamazisha. Oh my Father, ushindi wako unafika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama amelia sana, kuna mzee amelia sana sababu ya vita za magonjwa, vita za magonjwa, vita za kukosa fedha, vita za kufinyiliwa. Baba, nataka wewe mwenyewe ukuwe kama Hezekia. Wacha kuangalia watu, wacha kuangalia watu. Jielewe, jielewe, jitambue. Jielewe, jielewe, jitambue. Oh, jielewe, jitambue. Hezekia akawa na vita. Anza kuomba mbele za Bwana, anza kuomba. Hezekia akiwa na watu wake Yuda, wakawa na vita sana, wakawa na vita sana. Kukawa kuna mfalme, alikuwa ni mfalme wa Ashuru na anataka kuangamiza. Lakini Hezekia alipoona vita, aliingia katika nyumba ya Bwana na alikuwa ameandikiwa waraka. Ule waraka akaupeleka kwa hekalu, akaukujua, akauonyesha Bwana, na akaingia kwa maombi akimweleza Bwana vile ameandikiwa waraka na vile jeshi la Washuru inataka kuwamaliza. Na hapo ndipo Mungu alituma malaika kutoka juu mbinguni akapigana na jeshi la yule mfalme Ashuru, wote wakaisha katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo utapiganiwa na Bwana. Wakati utaona vita kwa maisha yako, usielezee watu, usianze kulia. Ingia katika nyumba ya Bwana, elezea Jehova habari za vita yako, na ukishamwelezea Bwana habari za vita yako, Bwana atatuma malaika, atakupigania ile vita. Bwana atapigana ile vita katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Oh, vita ya magonjwa imekulemea, vita ya umaskini. Umaskini ni roho na ni vita. Umaskini ni roho na ni vita. Umaskini ni roho na ni vita. Kukataliwa ni roho na ni vita. Yote ni vita. Kwa ndoto kuna mambo naona. Kuna watu katika ndoto usiku wa manane wanapolala wanaona vita kupita kwa ndoto na wajui wafanye kitu gani. Lakini Hezekia na wana wa Yuda wakati walipoona vita wakaingia kwa nyumba ya Bwana kumwelezea Bwana vile vita zimechacha, naye Mungu hakukawia, akatuma malaika ule usiku, wale watu wote wakauawa wakamalizwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwamini Bwana, vita zako nakwambia. Oh, mwambie Bwana, mweleze Bwana vita zako, mwambie Bwana, mweleze Bwana, atatumana, atatumana, atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Rakatarabo zeketereba. Bwana, pigana vita za madhabahu haya, pigania watumishi wako Bwana, pigania nyumba zetu Baba, pigania mtumishi wako Riba, pigania hekalu hili Yesu. Oh my God, my Father, mimi ni Hezekia wa siku ya leo. Madhabahu haya ni Hezekia. Madhabahu haya ni Hezekia wa siku ya leo. Madhabahu haya ni Hezekia wa siku ya leo. Baba, tunakuomba watumishi wako ni Hezekia wa siku ya leo. Bwana, tunakuomba vita huwa ni kali sana na vita huwa ni nyingi sana Bwana, ukatumane Yesu wakati jeshi inapotuzunguka, wakati jeshi inapotuzunguka na magari ya moto na mafarasi ya moto, Bwana tuma malaika Wakapigana na ile jeshi katika jina la Yesu Kristo. Kumbe wewe ni Mungu, hautumii silaha. Baba, hautumii silaha. Endelea kumuomba Jehova, hatumii silaha. Hapo vita ilionekana ya mbinguni, hapo ile vita ilionekana hapo haikuwa vita ya silaha, haikuwa vita ya silaha. Wakati Mungu anaanza kupigana vita zako, si lazima atembee na silaha, si lazima atembee na bunduki na mishale na mafarasi na magari ya moto. Usiku ule Hezekia na wana wa Yuda walipiganiwa na vita ya kutoka mbinguni. Hapakuwa na silaha yoyote, palikuwa na nguvu ya kibingu ndio ilishuka kwa watu wale walikuwa wanasimama kuwapiga kwa yule mfalme wa Ashuru. Oh, Mungu wa milele, wote wakaangamizwa, wote wakauawa. Hivyo ndivyo itakuwa kwako. Usingojee Jehova akuja na mishale, akuja na bunduki, akuja na jeshi la vita. Mungu ako na nguvu sana, hatakuja na nguvu ya kibingu, ataangamiza kila aina ya vita katika maisha yako. Vita za magonjwa, vita za umaskini, vita za mateso, vita za kuonewa, vita za kukosa kazi, Baba atamalizana nazo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana. Mungu asikia. Oh, Mungu asikia. Tetea huduma hii, panua madhabahu haya, panua watumishi wako, panua washirika hawa. Mungu asikia. Oh my Father, Mungu asikia. Waraka zimeandikwa nyingi sana, barua zimeandikwa nyingi sana, na hata message zimefika nyingi sana, na wajumbe wametumwa kuleta habari mbaya juu ya maisha yetu, vile tutaisha, vile hatutamaliza vizuri, vile hatutaendelea, na vile hatutabarikiwa. Na sisi hatuwezani na vita, sisi ni wale tunaokukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Pigana na jeshi la Washuru, pigana na jeshi la Washuru Baba, katika jina la Yesu Kristo. Usione vita uogope. Cha muhimu ni kumwomba Bwana. Shika maombi, shika imani, shika kuingia kwa nyumba ya Bwana. Baba atapigana vita hata hautaamini, katika jina la Yesu Kristo. Rakatarabozeketereba. Mungu aisikia, pigana vita za madhabahu haya. Oh, tetea watumishi wako, tetea washirika, tetea wanakomiti, tetea wamama wa ikala, tetea wanarika Yesu. Oh my Father Jehovah. Kuna mtu vita zake ni kali sana. Kuna mtu vita zake ni kali sana. Kuna mtu vita zake ni kali sana. Kila aina ya vita peleka kwa Bwana. Kila aina ya vita peleka kwa Bwana. Hezekia akaona vita na yule mfalme wa Ashuru, akapeleka kwa Bwana, akapeleka ule ujumbe kwa Bwana, naye Bwana akatuma watu kupigana na maadui zake katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu anainuka kupigania vita, atakuja na mishale kama wanadamu, atakuja na mafarasi na gari wa vita kama wanadamu. Jehova akiinuka apigane vita, maana ataona kilio chako, haone maombi yako, haone kujitolea kwako. Hatatuma malaika, na malaika akishuka atamalizana na maadui wote, atamalizana na kila aina ya vita katika jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu atashuka apigane vita zako, atakuja na bunduki na atakuja na jeshi, atakuja na miali ya moto kutoka juu mbinguni, atapigana na kila aina ya vita juu ya maisha yako. Cha muhimu ni kuomba, cha muhimu ni kumwamini Bwana katika jina rikatarabo zeketereba. Mungu aisikia, sikia kilio cha watumishi wako, sikia kilio cha madhabahu haya. Mungu aisikia. Na huyu ni yule Hezekia, wakati ulifika katika pale kifungu cha 10 pale Second King Chapter 20. Oh, pale Hezekia wakati ukafika akawa mgonjwa sana, akawa ameugua sana, akawa anateseka sana, akaomba Bwana, akaomba Bwana. Vita za Hezekia alikuwa anapelekea Bwana, na wewe vita zako pelekea Bwana, atapigana hata wewe bila kujua, katika jina la Yesu Kristo. Vita za magonjwa zikafika kwa Hezekia. Wakati zilifika kwa Hezekia akawa mgonjwa, oh, akashindwa afanye kitu gani, na kukawa kuna mentor. Wakati uko na vita, tamani ukawe na mentor, tamani ukawe na mtu ambaye anaweza simama na wewe kimaombi. Kukawa kuna Isaya yule nabii akafika kwake wakati alipokuwa akiendelea na kupigana na vita za magonjwa, akamwambia Jehova anasema ujiandae, ni kwa ajili ya nyumba yako na ni kwa ajili ya maisha yako, maana utaiaga dunia. Biblia inasema Hezekia aliposikia ile message akageuka ukutani, akageuka ukutani, akamwomba Bwana, akamwomba Bwana, vita zako zote peleka kwa Bwana, na ukiwa unaomba, ukiwa unaamini, utapiganiwa. Kilio kikafika mbinguni, maombi yakafika mbinguni. Mungu akatuma Isaya akamwambia, nenda kwa Hezekia mara tena ukamwambie, nimesikia kilio, nimesikia dua, nimemwongezea miaka 15, na hivyo ndivyo itakuwa kwako kwa kila aina ya vita. Ukipeleka kwa Bwana na ukuwe mtu wa kuomba na kuamini, utashindaniwa na utapiganiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pigania washirika. Kuna mtu anapiganiwa leo, kuna mtu anapiganiwa leo na Bwana. Oh, wapi Hezekia? Wapi Hezekia katika nyumba ya Bwana? Wapi Hezekia? Vita za magonjwa, vita za kukataliwa, vita za mateso, vita, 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 vita. Oh, vita za umaskini. Kemea umaskini ni roho. Kemea, kemea vita na mishale kupita kwa ndoto, vita kinyume na ndoa yako, vita kinyume na wokovu wako, vita kinyume na maisha yako. Kemea, kemea. Wewe ni Hezekia wa siku ya leo. Kila aina ya vita peleka kwa Bwana, naye Bwana atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Rikatarabo zeketereba. Inua mikono. Kuna mtu siku ya leo atamwona Bwana. Kuna mtu siku ya leo vita zake zitapiganwa. Kuna mtu siku ya leo vita zake zote zote Baba atakuonyesha kwa ishara, utaonyeshwa kwa ishara vita zako zote, vita za mateso, vita za magonjwa, vita za mateso, vita za magonjwa, vita za mateso. Rakakakakaka. Kuna mtu siku ya leo, kuna mtu, weka kawimbo, weka kawimbo Andrew, weka kawimbo. Kila aina ya vita toka ukichomeka, kila aina ya vita rakakakakaka, chomeka, chomeka, chomeka. Huyo ni Hezekia, huyo ni Hezekia wa siku ya leo. Kila aina ya vita chomeka, waka moto, waka moto, fungua watoto wake, fungua watoto wake, fungua watoto wake, leta yule mtoto wake, fungua watoto wake, fungua, chomeka, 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 omba, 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 waka moto, waka moto, waka moto. Inua mikono uombe, inua mikono uombe. Kila vita magonjwa, toka ukichomeka, toka ukichomeka, toka ukichomeka, toka ukichomeka, toka ukichomeka. Vita za wachawi, toka ukichomeka, toka ukichomeka. Waka moto, waka moto, waka moto, kuvunja damu, kuvunja damu, kuvunja damu. Wachawi, wachawi, wachawi chomeka, wachawi chomeka, fungua, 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 harakisha kupungua, harakisha kupungua. Moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma, moto wa Yesu unachoma. Wachawi, waganga, wachawi, waganga, wachawi, toka ukichomeka. Kila aina ya vita, kila aina ya vita, waka moto, kila aina ya vita, fungua, fungua, kichomeka, Fungua kichomeka, kila aina ya vita, fungua, fungua watoto wake, fungua watoto wake, fungua kazi yake, fungua kazi yake, fungua fedha zao, fungua mume wake, fungua, fungua, chomeka, chomeka, kila aina ya vita, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, kila aina ya vita. Shh. Moto wa Yesu unachoma kila aina ya vita, kila aina ya vita, chomeka, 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 waka moto, kila aina ya vita, teketea kwa moto wa Yesu, teketea, teketea kwa moto wa Yesu, toa yote, kila aina ya vita, kila aina ya vita. Mwili wake ni moto, maisha yake ni moto, nyumba yake ni moto, nyumba yake ni chomeka, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka ukienda, omba, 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 kila aina ya vita, kila aina ya vita, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kila aina ya vita. Wewe mfalme wa Ashuru, shetani na jeshi lako, shetani na jeshi lako, chomeka, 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 chomeka. Kuna msako wa moto, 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 moto kutoka juu mbinguni, kuna msako. Shh. Shiwa na nguvu kichomeka, kila aina ya vita, toka ukichomeka, kila aina ya vita, toka ukichomeka, shiwa na nguvu, kila aina ya vita, toka ukichomeka, kila aina ya vita, toka ukichomeka, toa, toa, toa yote, toa yote, toa yote, toa hapa, hakuna starehe, toa yote, kila aina ya vita, nyoka, nyoka, chomeka, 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 uchawi, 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 uchawi na uganga, uchawi na uganga, kila aina ya vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita, chomeka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea kwa moto Yesu, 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 kila aina ya vita, waka moto, oh! Waka moto, waka moto, waka moto Yesu, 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 in Jesus name. Rimazokotorobo, rimazakata, riamazeketereba, rimazakatarabo, riamazeketereba.